Innahu hafidhu alquran, hii msomi wa Qur'an. Kuwa mtwana hiyo sio shida, nawe mtwana huko alikokuwa, lakini maadamu msomi wa Qur'ani, huyu daraja lake la kwanza kuliko hao waungwana wasiojua hata kalla dhalla, hawana nafasi. Kwa hiyo jahilia yetu sisi imetutoa, hatuko karibu sana na Allah tabaraka wa taala, na kwa maana hiyo tumetafuta namna ya kujikomboa. Ukombozi wenyewe si kweli ni tunakomboka, bali tunakuwa watwana wa vitu vingine. Unakuwa we mtwana wa kitu kingine, ndicho unachokitii, nguvu zako zote, udhamini wako wote, uwekezaji huo wako wote, uko hivyo. Na hili limefikia mahala kuwa ni ugonjwa unatisha. Natoa mfano mwingine, jisikiti kama hili zuri, una swali wa Ijumaa eh? Naam, unasikia hewa imepozwa hii. Nikuulize wewe, ukitaka kusali rakaa mbili hapo watu wa shilingi ngapi? Hakuna. Lakini kuna watu mtaani hapa hawajajaliwa kuja hapa. Ukimuuliza kwamba sijajaliwa. Lakini baya zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka anapoingia imamu, wale wasajili wale al-awwal fal awwal, si ndio wanakwisha, wanamaliza kazi, toka pale yatoe masaa 5 hapa utapata mgao. Maana yake wengine wanauliza hiyo saa ya kwanza ndio saa ngapi? Wewe toka pale uje hapa gawa kwa 5, utapata hii moja inaanza saa ngapi. Sasa nachotaka niseme hapa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema atakayewahi huu wakati wa mwanzo kabisa anaandikiwa kama vile ametoa sadaka ngamia. Nani ashatoa japo kuku hapa? Sasa unaandikiwa kama umetoa ngamia, ya pili kama ng'ombe, ya tatu kama mbuzi, inakwenda mpaka tunafikia kwenye yai. Basi pamoja na uzuri wa jengo hili na raha zake zilizomo, na hakuna mchango wowote, mtu anaweza kuwa yuko nje pale, baba wewe Juma, kwani washadhini kwani? Hata ndio kwanza nimesikia sasa hivi sio hotuba. Kwani si ndio ya kwanza hiyo? Yaani hata ile hotuba anaona bado ana mambo yake, amalize draft yake, bao lake na vitu kama hivi. Mpaka sikia Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Aiba ndio sasa anakuja usalli fardhu Jumaa, anaanza kule. Jahila murakkab. Anaanza toka njiani, nawaitu nawaitu, anakuja mpaka hapa. Hii ndio hali tulionayo sisi karne hizi, zama zetu ndio tuko hivi. Misikiti haina nafasi, hao wanaoingia ndio bishikhi al-anfusi, na kwa matatizo makubwa. Wakati wenzetu, enzi zetu za wenzetu, tutakuja kuona ya Bilal aqimi salata wa arihna biha. Bilal, hebu kim sala tuburudike sisi. Yani burudani imo ndani ya sala. Sisi haiko hivyo. Jahilia yetu iko hivi sisi. Mtu utakuta ana nywele kichwani, kama ingekuwa toka amezaliwa yuko hivyo ndivyo zinavyoota. Ukamwambia bwana hizi uende Muhimbili, lakini dozi yao anataka kama uwe na milioni 1.5, angechanga ili atibiwe nywele zisiwe vile. Lakini anaenda saluni anasema nyoeni ziwe hivi. Tunao watu wa aina hiyo? Hatuna. Ha? Wengi. Yaani mtu anakuwa katika shakli na shepu kama mgonjwa fulani. Kama ingekuwa ndio maumbile yake, wallahi angetafuta uwezo wowote wa kujitibu ili aondokane na hali hiyo. Lakini sisi anatoa pesa ili awe hivyo. Angalia hivyo katika kila kitu, katika mavazi yetu, katika kula kwetu, katika nini, katika nini. Na bahati mbaya sasa huku kuchukuliwa kiovyo, sisi ambao tulikubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ndio tumekuwa wengi. Kwa hivyo tunapoangalia mapungufu au dosari za asruna, unashindwa kufananisha na asri nabawi. Kufanana kwake ni kama paka tu na simba.
Kwamba huyu ana visharubu na meno yametokeza hivi na macho na shepu ya masikio na mkia, na ukiwinda lazima afanye hivi. Yani ufanano hauendi kabisa, ni kitu kidogo sana. Tutakujaona huku mabadiliko na namna watu walivyokuwa. Zama zetu hizi sisi, upande wa Mwenyezi Mungu kwa mbinde sana, kwa shida sana, kimaadili tuko ovyo sana. Habari moja niliambia bwana, tuna semina pale ya maadili ya vijana, mmomonyoko wa maadili ya vijana. Nakumbuka hata mheshimiwa ameandika kitabu, Mheshimiwa Mufti, kwamba mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe? Mimi nitatafuta muda nikutane naye shekhe nimpongeze, sijawahi kufanya hivyo, lakini mwambie watu wazima ndio wakulaumiwa. Mimi sijasikia mtoto mdogo kabakwa na mwenzio wa darasa la 4, utasikia tu mwalimu, mjomba, shangazi kaambia usiseme, ukisema nitakuua. Watu wazima ndio wanafanya vitu kwa hivi mara nyingi, na kwa kuwa sisi tunafikiria ni wadogo ndio waliomomonyoka maadili, wakubwa wako salama, ndio hivyo sasa unasikia baba mdogo huyo, mjomba huyo, wastazi huyo, aadhana Allahu min dhalika. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili namba moja wa kulaumiwa ni watu wazima, kwa sababu sisi tungekaa imara tungekuwa tuna ahueni. Kwa hivyo ndugu zangu, tunahitaji kuwa na dhamira ya kweli mbele ya Allah ili tuje huku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haitoshi sisi kujisajili tukuwa Waislamu kwa shahada mbili, lakini udkhulu fi silmi kafa, ingia mtu katika Uislamu wote wote, sio umeingia hivi miguu iko nje, likushinde jambo ambalo Allah tabaraka wa taala anajua kwamba hili liko nje ya uwezo wako, na ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah halazimishi mtu ila lilo ndani ya uwezo wake. Lakini pia amesema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, fanyeni mambo ya kucha Mungu kulingana na uwezo wetu. Kwa hivyo asri zetu zimejaa mambo ya kutisha, mambo ya kusononesha, mambo ya madhara makubwa. Tuliwasema Waarabu wa jahilia kwamba wakizika vitoto, bali akiambiwa umepata mtoto wa kike anachukia kikweli kweli, dhalla wajhuhu muswadda, mpaka uso unavia damu kwa mweusi. Leo tumepita hapo, mauaji, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu amefaradhisha wema katika kila kitu, kila kitu. Hata ukila katonge kako kavirige vizuri, ukiingiza tafuna ihsani, tafuna vizuri, sio huku vinatoka huku vinatoka unaita tena. Hapana, ihsani ala kulli shay. Kisha akachanganua, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ikiwa mnatekeleza adhabu ya kifo basi mtu auawe vizuri, sio kwanza unamkata ulimi, alafu vidole, alafu masikio, alafu unamtoa macho kwa analalamika, mpaka mwisho unamkata sehemu za siri, unatungika kule, mwishowe ndio unamuua. Hapana. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum, mtapokuwa mnachinja vichinjwa ni vitoweo, lakini fa ahsinu adhibha, chinjeni kwa uzuri, kisu kiwe kikali, na si vyema mbele ya wenzake wanaona anavyotoka damu mwenzao. Wako baadhi ya ndege wakali sana, ukimchinja mwenzao mbele yao unawe kazi, kama vile wale bata bukini na mfano wake. Lakini hao wengine wanaishia tu kuongeza kasi ya kutikisa mbawa. Sasa haitakiwi vile, tu mmoja mmoja mpaka mwisho. Kuna mtu amemchukua kuku sokoni, kamshika hivi kinyusi, ananing'inia, anakaribia kukwapuka. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ihsani katika kila kitu. Alifikia mahala mpaka akaingia majumbani kuwakemea watu wanaoparamia wake zao, katoka huko na hamu yake hii kama anavamia kitu. Hapana, akasema anza kutanguliza mshenga.
Sio mshenga umwambie mtoto akufikia, mwambie mama yako nataka hiki hiki. Hapana, anza muqaddimat, anza mambo ya upendo, lugha nzuri, mpaka jambo linafikia kufanikiwa. Ihsani ya Uislamu katika kila kitu. Leo jahilia leo, nakupa nukta moja, angalia yanayojiri Gaza. Gaza yanayojiri, kuna utu mle, kuna Umoja wa Mataifa? Kama mataifa basi labda mataifa ya wazungu, hakuna. Na tukisema ule unyama tunaongopea, mnyama gani anafanya vile? Nitajie mnyama anaua mpaka mimba, yuko wapi? Hakuna. Yani ile ni hamajia plus, yani zaidi vichanga. Hata ukisema kwamba si ana haki ya kujihami, anajihami Israeli na watoto wachanga, anajihami Israeli na wajawazito. Lakini dunia imekaa kimya, jahilia imekaa kimya, dunia kimya. Tunashindwa angalau mtu akawa analani na kuombea Mungu salama. Hatuna. Wewe Israeli bwana, kidume kweli bwana. Umeona hivi ghorofa zinavyodondoka? Kidume. Udume ndio ule, yale ni maangamizi. Jahilia ya zamani, mtu achukua mwanaye anamtupa pale anamuua mwanawe mmoja tu, sio kuangamiza, yale ni maangamizi. Dunia nzima iko kimya. Kama watakujua tofauti baina ya asrina wa asri nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio asri yetu, kwamba roho ya mtu haina nafasi, uhai wa mtu hauna nafasi, uzima wa mtu hauna nafasi, mali ya mtu haina dhamana. Anaweza mtu akakuchukulia mali yako na huna pakulilia. Uweza ukafungiwa akaunti yako, ukachukuliwa hela zako, huna pakulilia, uambia kelele au nawe unataka upotee. Ndio dunia tunaishi sasa hivi, iko hivi, tuko hivi. Hii ndio jahilia ya wakati huu. Kama kuna swali limekusudiwa, tofauti ya zama zetu na zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa mno. Zama zetu ni uovu mtupu ndio ulishika nafasi kubwa, na ndio maana hata ukikuta vitu vya kimaendeleo, maendeleo yenyewe asilimia kubwa yanamsaidia mtu kutoka kwa Allah kuja kwa shetani, asilimia kubwa. Tunaye maendeleo alhamdulillah, ziko ilmu zenye makali pande mbili kama vile television na mfano wake. Suali ni kwenye masaa 24 au masaa 6 tunayoangalia television, ni muda gani huo tunaangalia mambo ya kutukurubisha kwa Allah? Watu wanahujua kila mtu Utumani, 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 Utumani ya Mungu yako hapa. Mimi ile Utumani bana inaanza saa ngapi? Hey, inaanza saa 5 ya usiku ile mpaka saa 5 ya usiku. Wewe ushasali witri angalau ushafanya kitu gani? Yaani kwa kweli basi kama mtu ungekuwa una uhakika wa 100% kwamba kwa salio nilionalo nikifa Allah atanipa japo kwenye mchururu wa pepo nikaloana pale, wallahi ungesema nichukue. Lakini unaona naweza nikaondoka leo sina chochote mkononi, lakini wallahi wakati wetu ni mweusi, ni wakati ambao tunaishi katika jahilia ya karne ya 20. Na kama tutakubali kufanya mabadiliko, naam, hizi nyingi ni wasail, ni nyenzo za kufanyia mambo ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Tuna urahisi wa kutembea na misaafu bila kubeba zigo. Ukiona naingia msalani unazima tu, inakuwa hakuna kitu, kinabaki kidubwasha. Unaweza ukatoka zako hapa ukaenda kwingine, una mavitabu shehena nzima bila kuona uzito, ni neema. Lakini ile jahilia tulionayo inatufanya hizi neema tunazitumia kwa namna isiyoweza kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Tukirudi huko kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huku utakuta misingi yote. Manake haya nimetaja machache, lakini kwa maana hii sisi huku kubaya katika kila nyanja. Kidini hatuko vizuri, kisiasa hatuko vizuri, kijamii hatuko vizuri, kiuchumi hatuko vizuri. Nikisema uchumi hatuko vizuri, maanake sio kwamba tuna hela kidogo. Tuna hela nyingi, lakini kwa uchumi mzuri, uchumi uepukane na riba, uepukane na dhulma, Uepukane na unyang'anyi, ndio uchumi mzuri. Sio unanyang'anya mimi unachukua wewe, hiyo bado. Sasa hivi tuko hivi. Wakati Mtume SAW salam katika enzi zake kila eneo liko vizuri, kila riba haram, dhulma haram, unyang'anyi haram, ulaghai haram, udanganyifu haram. Bali hata ukipewa kitu na mtu, bana hiki nihifadhie, kifuko kile, labda uone huu umechanika, hata hivyo utachukua mwingine uvike, lakini huruhusi hata kufungua ile kamba. Sasa haiko hivyo. Mtu anauza kofia ya mtu iko kwenye basi ile, unaitaka mzee? Ah bana, ile unajua bei yake za Kikomoro zile 180,000. Kwa hiyo nitakuzia kwa 100 tu kama ile. Ukipata siku yote leta. Wewe subiri mara moja. Yeye subiri gari tu, weka gia namba 1. Kofia yangu. Sasa hiyo hiyo vinauzwa vitu, kofia inauzwa iko kichwani mwako. Anaambia unaitaka kama ile? Ndio naitaka. Basi nipe kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa dhamana hii na Allah tabaraka wa taala, kweli zama alizikuta mbovu kama hizi. Ndio maana tukisema jahilia alula, hii ni jahilia karne ya 20. Muda wote wa risala alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajenga umma uliokuwa imara, umma wenye upendo, umma unaozingatia haki na maadili, umma unaozingatia kila mtu ana haki sawa na mwingine mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watazidiana watu kwa kitu hichi kimoja, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa wakati ule hata walionekana baadhi ya watu wajanja, mtu anazunguka Alkaaba, pengine anaona apewe kipaumbele, wewe dogo nini, tulia. Sema hapana bwana, hapa Mwenyezi Mungu amesema sawaan alakifu fihi walbad. Hapa kwenye Alkaaba Allah ameweka haki sawa, alakifu fihi, mkazi wa hapa, walbadi, na yule wakuja. Wewe kama una ukubwa wako, pengine una cheo na watakulinda watu wako tu, usiumize, lakini huwezi kuniambia nisubiri kwanza. Haya ndio alikuja naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Maka ile ile nilisema hata ile jahilia ya kwanza ilikuwa baadhi ya maeneo ina nafuu. Kuna kipindi Maka walikuwa vijana wahuni, wakimwona mtu huyu mgeni mgeni tu hapa anashangaa shangaa, anaweza akaporwa akapigwa mali zake, kama ilivyojudia sasa hivi. Mtu anakuminya hivyo kama mzee, kuwa mstaarabu, usinjezie watu hapa. Wewe mwenyewe unaelekeza ziliko nyingine zile nyingine wala hakuzifikiria, lakini unamwambia na mfuko wa nyuma zipo, uepukane na hii kabali iliyoshtadi. Alinyang'anywa mtu Maka pale kimaonevu, piga kelele, watu wanatoka, wanyang'anyaji wamesambaa. Watu wa Maka walikaa kikao, Makuraishi wale pamoja na ujahilia wao, ndio maana nikasema kuna afadhali pia. Walikaa kutafakari kuunda jumuiya au taasisi au chama kiite, kazi yake kutetea hawa watu wanaonewa onewa. Na maamuzi yakawa kuanzia tarehe ya leo, walikaa kwenye nyumba ya mtu mmoja wakiitwa Ibnu Judan, wakajadiliana, wakatoka na maamuzi kwamba kuanzia leo akidhulumiwa mtu yeyote hapa, awe mgeni awe nini awe nini, sisi sote tutaungana kuhakikisha huyu mtu anapata haki yake na anashughulikiwa huyo mnyang'anyi. Huyo aliyechukuliwa chake ni wakuja tu, hana ndugu hana jamaa. Jambo hili lilifanyika wakati ule Bwana Mtume SAW salam bado ni kijana, hata hajapewa hii dhamana ya kufanyia kazi ya utume, lakini ni jambo zuri na tunalitolea ushahidi kwa sababu Mtume mwenyewe baada ya utume ameliunga mkono, amesema laqad shahadtu hilfan. Hilf ni umoja wa kujihami. Mnaosoma sira mtakuta kuna hilf alfudhuli iko mle. Wanaosoma soma sira hata zile kina Nurul Yaqini mtakuta kuna kitu kinaitwa hilf alfudhuli, yani umoja wa kujihami ndio hilf. Sasa anasema Nilihudhuria umoja huu wa kujihami fi dari Ibn Judan, nyumbani kwa mtu anaitwa Ibn Judan. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lau duitu limithlihi, lau kama ningealikwa nikaitwa kwenye jambo la maana kama hilo, fil islami, katika Uislamu, baada ya kuwa nishakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na nikaitwa kwenye jambo kama hilo, la ajabtu, ningeitikia wito, sababu ni jambo limeasisiwa ili kutengeneza kheri, kuwatetea watu wanaoonewa, wanaodhulumiwa vyao, eti kwa sababu yeye ni wakuja hapa, hana mtu wa kumsaidia. Ukiangalia mambo kama haya kabla hajawa na hata baada, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi chote cha risala ilikuwa ni kipindi cha kusafisha ile asri nubuwa iwe ni asri ya maana, ni kujenga utu, kujenga ubinadamu na kujenga haki na kuhakikisha hakuna maonevu. Mapambano hayakuwa ila kujitetea na kujibu. Faman i'tada alaikum, mpaka pawe na i'tida, mtu kafanywa jambo la kiuchokozi la kimaonevu, na yeye ndo anakuja anajibu mapambano. Si kama haya, si kama haya. Hayo magengo unaosikia Umoja wa Mataifa yana watu wake maalum. Tena wanaweza kukaa watu wengi, sasa jamani, yale maonevu wanawe mnasemaje? Ikiwa hivyo iwe kadha, hatukia mtu mmoja sasa, hapana. Hayo ni yote upuzi, sikilizeni yangu mie. Yaani ili usaidiwe wana watu wao maalum. Na kwa kuwa dunia tunasema iko kiganjani, si mnayaona yanayojiri Gaza? Mimi sitaki kuzungumzia Uislamu kwamba Waislamu wa Gaza, watu tujalie wote wana misalaba, lakini watu sio watu, ha? Ni watu, binadamu si binadamu, binadamu. Tungeona katika vifo vile watu wamevaa uniform, tukaona wale ni askari wameuawa, lakini wanauliwa watoto wadogo wadogo. Yule nyau nyau kweli, Netanyahu nyau nyau kweli, mchenzi yule amesema mpaka nihakikisha kwamba hakuna hata tone ya manii itakayomzaa mtu anaitwa Mpalestina. Dunia imekaa, dunia ya hao wenye Umoja wa Mataifa, dunia ya watu wa kawaida. Wengine wanaogopa sema yule mshenzi yule, ukijitia unalani maneno yake atakuumiza wewe, bora wafe wale. Kile ni kielelezo tosha kwamba sisi tunaishi katika kipindi kibaya kabisa. Inabidi kila mmoja wetu amrejee Allah tabaraka wa taala, tukae kwenye mstari ulio sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka katika ulimwengu huu, kila kitu amekiweka katika nafasi yake ya wazi na inajulikana. Itoshe kauli yake, taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni nyinyi katika njia safi nyeupe, kila kitu kinajulikana. Yani ameeleza kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuweka sawa. Ukiona tunapapurana, tunasumbuana, tunaumizana, ima hatujaliona hilo jambo kwa uchache wa elimu yetu, au tumeliona kwa sababu ya kuendekeza dunia imetushika, au uchache wa imani zetu, kwa sababu hata kama huungi mkono jambo la mtu, si basi umwache, kwani wewe ndio Mungu? Nikifanya mazuri huna cha kunilipa, nikiboronga huna uwezo wa kuniadhibu. Madam umeona mimi sielekei elekei, tuachane kwenye hilo. Lakini leo tumefikia mahala si pazuri. Sasa imekwenda katika kila kona. Ukija katika upande wa akhlaqi ndio usiseme. Mtu wa Mwenyezi Mungu ilikuwa pangine jambo tudogo, mtu fulani alikuwa mama yake si muungwana, sasa yule mama yake mtumwa. Mtu wa Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu, kuna nafasi gani wewe unataja mama wa fulani ni mtumwa? Sema innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu na jahilia, una maslahi gani kuelezea yule fulani yule mama yake mtumwa? Yani vitu kama hivyo vyote vilionekana katika jamii havipaswi kuwepo, kwa sababu asri nabii sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni asri iliyotakata, asri yenye haki, Asri yenye ukweli, asri ambaye kila mmoja anapata haki yake bila upendeleo wala kuonewa. Mwanamke wa Kikuraishi kaiba au katuhumiwa kafanya khiana, inafanana kama mwizi, na kwa umwinyi wake na ule ukindakindaki wake imeonekana itakuwa ni fedheha kubwa akikatwa mkono huyu. Tunafanyaje? Tunafanyaje jamani asikatwe mkono? Wakamtafuta mtu ambaye wamemuona huyu na Mtume swalla sallam damdam kwa lugha ya leo, Osama bin Zaid. E bana, kuna hili hili limetokea, kamrai Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahakikishe huyu hatokatwa mkono, haadhibiwi. Angalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kuweza muniwe radhi, sio hapa. Wewe unaweza mtoto wa diwani ukampeleka kituo kidogo cha polisi? Naweza? Unaweza vipi? Lakini huyu kenda anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kuna moja mbili. Mtu wa Mwenyezi Mungu alionyesha hasira na kukasirika kupita kiwango, akamwambia atashfa'u fi haddin min hududillahi, hivi wewe unaingilia kati dhidi ya utekelezaji wa adhabu miongoni mwa adhabu za Mungu kwa wahalifu aina hiyo, unaingilia kati kutetea ili hilo lisifanyike? Hasira zilikuwa kubwa. Mwishowe akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa Allah ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, na apa kwa huyo, lau anna Fatima. Tena ameona nikisema Fatima hivi hivi watadhani Fatuma Nyabane. Akasema lau anna Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam saraqat, Fatima binti yangu lau angeiba, la qata'tu yadaha, mkono wake nikikata. Hiyo ndio asri nabii, kila mtu anashughulikiwa kwa kiasi chake. Hakukuwa na kitu kinaitwa kesi ya kubambikiziwa, hakuna. Lakini leo mtu ashakuchukua pale kakutoa, sasa ndio unafika hivyo, ndio unafika. Kuna askari mmoja alinikamata, nimepita njia hii ya nani ya Makamba hii, kanivizia na hapa Nkrumah. Hip, kutoka wapi? Nilikuwa na kigari changu kimkangafu TDY 232, injini ya mwaka 64, Ford Anglia Deluxe. Rrrr, na kibarakashia changu akanipiga mkono. Habari mzee, salamu. Wapi unaenda? Akamwambia naenda hivi. Naomba kadi. Anaomba leseni kwanza, maana yake anajua hii akishika uondoki. Ndio kidhibiti chake. Kama hivi tu unaweza ukasema nikampa. Gari yako rangi gani? Na mimi vigari vya kizamani kutu tupu ndani. Hapa juu nilipiga rangi nyeupe kupunguza kusharabu joto lile. Rangi gani? Aliposema hivyo tu nikajua anataka nikamwambia yake dark green. Ingeibiwa ungesemaje? Ungesema nimeibiwa gari dark green. Hii rangi ya juu. Nikamwambia mheshimiwa, hata hizo rangi za kwenye rimu zote tuzitaje kwenye kadi ndio inavyokuwa. Twende wapi? Central. Kuna nini? Wallahi kama Mungu atajalia yuhai na akasikia haya atajua kumbe yale niliyofanya yalikuwa ya kibwege. Ningetamani asikie maneno kama haya. Twende. Sasa mimi nikaona huyu nimsumbue kidogo. Nikafunga hata mbona unapanda gari yangu? Sio gari ya polisi. Wewe ni arrest, niambie tu kidogo kidogo, sio pande au omba lift. Akaniomba, nikamfungulia. Sasa nikapita huko kama naenda Starlight kule. Namsumbua tu, nikakata hapa wanapouza vitenge kwa wingi jumla. Ndio naenda hivi. Mbona unanitisha? Si umesema Central? Ndio unafika. Sasa tusifike jina tunaenda. Kumbe nataka tuishane kienyeji hapa katikati. Hata anikatie juu khabithi al-amal. Naambia bwana, si ndio hapa? Nikamwambia bwana, mimi kwanza nashukuru kwa pale umenitishika kwa sababu wewe sio traffic, ni polisi. Unaniuliza mambo ya kitrafiki, nilikuwa na wasiwasi pengine unataka kunifanyia madhara, lakini kwa hapa alhamdulillah, kituo cha usalama hichi alhamdulillah. Mbona umejiamini? Nikamwambia mimi raia mwema bwana, nitakosa kuja na wasiwasi gani? Kweli bwana, mimi nikalengesha pale. Ah, twende hivi. Ambia mambo ya kitoto, nalengesha hivi. Tuingie pale. Huku na huku naye ustani wa kunga na uzazi ungalipo bado. Nikaamua, nikakunja hivyo. Bwana twende.
Nirudishe kule. Nikasema afande, mimi sifanyi mchezo huo, sirudi kule. Kukuru kukuru bwana, nikaacha, nikamwacha kule njia ya kutokea chai pale, nikampa shilingi 1000 aliitaka. Nikampa. Kanada ana njaa kali, 1000 na crown umnayo wewe? Khabithi al-amal. Sasa huu ndio uharibifu wa zama hizi. Alijua mimi akinipeleka kule hakuna kosa ambalo litanisumbua. Kwa hivyo wakati wa Mtume ilikuwa hata Fatima angeteleza akafanya hilo, na huo ndio uadilifu wa Allah tabaraka wa taala. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna, hata wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata wewe kama ungenishirikisha ukafanya ushirikina nisingekuachia. Huu ndio Uislamu, na hizi ndio usur tulizokuwa tumeishi naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za kuhakikisha kwamba kila mmoja anavuna alichopanda. Si asri za kuharibiana majina, si asri ambazo amani ilikuwa ina bei kubwa kuliko kitu kingine chote. Amani, anaswalisha Mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa na nia ya kurefusha swala, akisikia huko mama anasali ana kitoto kinapiga kelele, basi anaona tayari hicho nitakisumbua, anaamua kufupisha ile swala, hasali kwa urefu alioutaka, kwa kuheshimu tu huyu mtoto asisumbuke. Leo dunia ya leo tunajali amani kiasi hicho? Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam ndio alioizungumzia ile, akasema kwamba man asbaha, mtu yeyote atakayepambazukiwa asubuhi imemkuta aminan fi sirbihi, akiwa yuko katika amani na nafsi yake, ameamka hana mashaka kwamba nitadhuriwa na mtu, sio na magari, ameamka tu akiwa na kitu kinaitwa amani, hana shida. Hata akimwona askari pale ajua anakuja niuliza kitu tu, hakimbii. Sasa anayepambazukiwa aminan fi sirbihi, akiwa yuko katika amani ya nafsi yake, hana wasiwasi wowote, raha mustarehe, anakula dagaa lake, anakula mlenda wake, yule wa biliani anakula biliani yake, yule wa mandi anakula mandi yake, hana wasiwasi. Walahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku ile, anajua kabisa kama nitawahi mchana hiki hapa kitanisaidia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fakaannama huyiza lahu dunya bihadhafiriha, mwenye vitu kama hivi tu, hapa hakuna hata baskeli ya pedal, hakuna, lakini ana amani, anapata angalau mlo wake wa siku ile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kusema neema hii peke yake, fakaannama huyiza lahu dunya bihadhafiriha, kama vile dunia yote kapewa yeye. Hiyo ni mada itakuja zungumzwa. Mimi niseme tu ndugu zangu, hatuwezi kufananisha asri zile, zama zile, ila tunatakiwa tuziige, bali hata kama tungefanana na zama za wengine, atbai tabi'in, watu wakiheshimiana, watu wakihurumiana, watu wakithaminiana, mtu anafurahi kusikia mwenzake amepata mafanikio. Lakini leo unatamani kusikia mwenzako amedorora katika jambo fulani, hakufanikiwa. Katika jumla ya asri zetu kuwa mbaya, tunafurahia hata matatizo ya Waislamu wenzetu, tunashangilia kutofanikiwa wenzetu, lakini mtu unakerwa kuona mtu amefanikiwa. Tunafanya nini? Cha kufanya, tumrejee Allah tabaraka wa taala, tutubu toba za kweli, tuachane na hali hii, ili tuige kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufanyia na kutuelekeza. Asri aljahiliya alula mbaya, lakini pia mbaya zaidi asri aljahiliya ya karne ya 20. Tofauti kati ya zama zetu Na zile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sisi tunaishi katika jahilia ya karne ya 20. Jahilia hiyo maana yake ni kwamba tunasoma sana, tunaandika sana, tunabuni sana, tunavumbua sana, lakini vitu vyote hivi vinatufanya tusijali, tusirudi karibu na maadili ya Allah tabaraka wa taala. Kama tungerudi, uvumbuzi wetu, ugunduzi wetu, ubunifu wetu ungekuwa una maana nzuri ya kumsaidia na kumwendeleza mwanadamu. Maendeleo yanayemfuja mwanadamu, hayo si maendeleo. Maendeleo yanayemfanya mwanadamu awe mtumwa wa tumbaku yake, hayo si maendeleo. Hayo si maendeleo. Uhuru wa kuwa mtu avae vyovyote vile, atembee uchi vyovyote vile, amtukane yoyote yule, aseme lolote lile, huku anaachiwa, huo si uhuru na wala sio Uislamu. Niliangalia hapa saa yangu ya kinyonge, lakini iko vizuri. Sasa kama iko vizuri, inaonesha ule muda nilioambiwa ni nene machache umefikia ukingoni. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu na sifa zake adhim atujalie tuondokane na hii hali mbaya tulionayo, turejee katika mazingira mazuri aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ametuacha katika mahajjatil bayda lailuha kanahariha, ili tuweze kufaidi na hayo ambayo Allah ametuandalia. Na mtaji wa yote haya ni kuwa katika hali ya amani na salama na utulivu. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tunu zetu hizo atulindie, atubakishie. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.